Tukusikie leo Shafii awe nawe mubashara yani. Tena wewe unakuwa mnasema commentator namba moja, yeye anakuwa com 2.
One. Ah, basi yeye inabidi
Haya, kwa hiyo akimaliza tu Shafii nao unapokea. Umesikia? Umesikia Shafii?
mimi ehe.
Haya, twende kazi.
Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu wote wa soka. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni dabi ya Kariakoo, wanaoanzisha soka hili ni Yanga na refarini Ahmed Arajiga, na mpira uko na Pacome Zouzoua, anamwekea pembeni sasa Mudathir Yahya Abbas katikati ya uwanja sasa Dr. Khalid Aucho anamtafuta Chama, Clatous Chama pembeni kwake Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anaweka cross ndani kule Stephane Aziz Ki! Goli zuri kabisa nafungwa Stephane Aziz Ki, kwako Shafii.
Naam, ni goli zuri ambalo limefungwa na Stephane Aziz Ki. Ni cross ambayo alichonganisha Pacome Zouzoua na ikamkuta Stephane Aziz Ki na kuandikia Yanga bao la kwanza. Kwako Baraka Harrison Mpenja.
Oh, jamani.
Wanajibu tena Simba sasa, Joshua Mtale. Joshua Mtale sasa bado upande mmoja bwana, bado upande mmoja,
Sasa okay, twende upande wa pili basi.
msiniletee kesi mie. Bado upande mmoja.
Twende kazi.
Goalkeeper Musa Kamara sasa anaanza na mlinzi wake Shefu Ndo Malone katikati ya uwanja, Debora Fernandes Mavambo disconnector aka pembeni kwake Joshua Mtale. Mtale anaangalia nafasi itapita wapi, anapenyeza cross nzuri sana kwake Mtale, tena anaingiza ndani katika nafasi ile kwake Mukwala, ndani ya kamba anaingia kwako Shafii.
STR Joshua Mtale anatoa pasi ya asisti na kwenda kumkuta Steven Mukwala na anaandikia Simba bao la kusawazisha. Ni water goal, goli zuri kabisa ambalo limemshinda Djigui Kamara Diarra na kuachilia mpira ujae ndani ya kamba. 1-1.
1-1. Hongera sana Shafii.
Baraka Mpenja, kwa kweli asante sana, na Shafii asante sana. Nadhani mmefanya asubuhi yetu wana Hello Weekend na Watanzania kwa ujumla na familia yote ya Hello Weekend nje ya mipaka tumefurahi.
Hakika.
Nadhani Com2 kazi yao kuna Com2 kama kazi yake iko mashakani hapa, kibarua cha mtu.